Harmonize yuko nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ya Single Boy Tour 2023, and of course tumeona mafanikio makubwa ya tour yake kwa sababu tayari tumeona amekutana na wasanii mbalimbali, lakini pia ameshoot video zake kama mbili hivi, na sijui huenda ikawa ni zaidi ya mbili. Mimi nakwambia mbili kwa sababu alisema ana shoot video mbili pale nchini Miami, lakini good news ni kwamba ametangaza kuja na single nyingine. Nikisema single hivi nakuwa nimeongea kihenga eh? Okay, relax. Ametangaza kuja na ngoma mpya siku ya tarehe 2 June, kwa maana ya mwezi wa sita, tarehe 2 mwezi wa sita atakuja na ngoma nyingine mpya ambayo amemshirikisha kijana kutoka Afrobeat Master anaitwa King Promise. Yes, King Promise na Harmonize kwenye ngoma moja ambayo ameipa jina la Morning Call. Lakini pia ametoa ngoma kwa sababu yuko inspired na mapenzi alionayo sasa hivi kwa mtu fulani. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Sarafina Jerry niko hapa na King of TikTok anaitwa Monsour, ndo anayefanya naonekana hivi nikiwa nakupa taarifa hizi. Lakini pia jeuri yetu tunaitoa Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa, na hata kompyuta ambayo tumeitumia sisi kuweka sawa hii video mpaka unaiona hapa imetoka kwa Webline Computers. Make sure na wewe unaenda kwao upate kile ambacho unastahili kukipata kilicho bora. Yes, wacheki sasa hivi kupitia namba 0754 20 50 20. Unaitwa Webline Computer kule Instagram. Wacheki hivyo umalize tofauti zako wewe na mambo ya computers, accessories. Sijui unanielewa? Yes, najua unanielewa vizuri bana. Kama nilivyokuambia, Harmonize bana anakuja na goma jipya ambalo ameliita Morning Call. My baby call me morning, tell me how was your night. I don't know, something like that. Lakini ni kionjo ambacho tayari ameshakitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kabisa kwenye feeds, pale kwenye posts kawaida, tofauti na kule Insta story ambako anaandikaga siku zote. Hii ameiandika kwenye post za kawaida, kaandika on June 2nd. It's funny. Okay, ameshare kwanza na nili hiyo kipande kionjo, I mean, cha hiyo ngoma mpya ambayo ameipa jina la Morning Call, alafu kwenye caption akaendelea kwa kuandika #MorningCall on June 2nd. It's funny, I'm on my tour and I'm loving someone. Where the inspiration came from. It sounds like really Afrobeat global hit, maybe inshallah June 2. Akaweka speaker alafu akaweka emoji ya tembo, akampost King Promise, akampa respect, salute. Yes. So anasema Morning Call itatoka tarehe 2 ya mwezi wa sita, ambapo anasema inachekesha, niko kwenye tour na nimempenda mtu. So huko ndio inspiration ya kutoa hiyo ngoma ilikotokea. Inaonekana kama ni hit fulani ya Afrobeat tayari. Ikawe inshallah ikawe hivyo. Anasema June 2 akamtagi King Promise. So watu wanasema Harmonize ni kama anajaribu kuonekana ana mind his own business, kwa sababu wakati drama zinaendelea kuwa nyingi mtandaoni, huyu kafanya hivi, huyu kamchiti huyu, huyu alitoka na huyu, yeye ndo kwanza anatangaza kazi mpya. Jana niliona comment ya mtu anasema wakati ndugu zetu upande wa pili wanaendelea kubishana which is which and what is what, huyu Harmonize anaonekana anapiga tu picha na wasanii wakubwa huko Marekani, anataka kutuambia amefanya kazi na wasanii wakubwa. Jana tulimuona na Saint Cher, tukamuona na Spice, wasanii wa Jamaica hawa, lakini pia tulimuona na mrembo kutoka nchini Marekani, asili yake ni Cuba na Jamaica na Morocco, anaitwa Cuban Queen. Tulimuona naye pia yuko busy na mambo yake, he is very very busy na music, na yeye pia ametoka huko. Kulikuwa sema hakukuwa na hizo, I call it drama kwa sababu eish, kuexpose vitu kama vile it seems like a drama to me. So kwa Harmonize haikuwa hivyo, though Kajala naye ana story yake behind, Harmonize naye ana story yake behind, lakini walichagua kutokusema kutokana na nini? Kutokana na kila mtu alinde image ya mwenzake, yaani kwamba Kajala anaheshimu kile anachokifanya Harmonize, Harmonize anaheshimu kile anachokifanya Kajala, so they are okay kuto expose hayo mavitu. Nakumbuka Kajala alikuwa kwenye interview Kenya, akaulizwa kwa nini yeye na Harmonize waliachana, akasema kwamba nahisi Harmonize anahitaji space yake, yeye ni kijana, Kidogo wakati anasema kwamba anataka kuwa na mimi kila sehemu, alihisi labda ni utani, lakini tukawa wote nyumbani, anaenda gym tuko wote, kwa sababu mimi mwenyewe ni gym monga, anaenda sijui kwenye mishemishe zake, yani kwenye starehe tunakuwa wote, so ile ni kama kawa anakabwa koo. Kwa hivyo alihitaji uhuru wake and I was very okay with it, kwa sababu nilielewa kwamba yeye ni kijana na anahitaji nafasi yake, so I gave him a space. Ndio maana akaendelea na mambo yake, lakini ndio hivyo Harmonize yeye hakuwahi kupata nafasi ya kuulizwa ilikuwaje, kwa sababu since then hajawahi kufanya interview, hajawahi. Actually ndio kipindi ambacho Kajala amefanya interview na yeye ndo alikuwa anajiandaa kwenda zake nchini Marekani kwa ajili ya kuanza tour yake ya Single Boy Tour, ambapo definitely ndo aliko sasa hivi. Alafu pia tayari sasa hivi yani ndo hivyo ameshaanza kushoot ma video na ni yuko busy sana kwenye upande wa muziki. Nafikiri hakutoa ahadi kama atakuwa busy hivi kimuziki mwaka 2023, lakini ndo kazi yake. What do you expect? Lazima afanye hivyo. So yuko busy na muziki wake na yuko zake nchini Marekani na tunaomba heri kwa sababu akienda huko akifanya vizuri ndo anawakilisha nchi. Am I right? Yes, always I know. So Harmonize ametangaza kuja na ngoma mpya ambapo anakuja na King Promise. Huyu King Promise ukimwona kwa haraka haraka unaweza ukasema Davido. Ana muonekano fulani hivi wa kufanana na Davido, lakini he's not a Davido. Huyu ni King Promise, na King Promise bana ni moja kati ya wasanii wakali sana wa Afrobeat. Ni msanii ambaye kama hukuwahi kupata nafasi ya kumsikiliza, basi ukimsikiliza tu hutaacha kumsikiliza, kwa sababu sauti yake ina ushawishi mkubwa sana wa wewe kuendelea kumsikiliza, lakini pia he knows what he's doing. Kutokana na kile kitu kizuri anachokifanya, ana prefer uzuri hivyo hivyo uendelee kufika kwa mashabiki zake. So I can't even imagine itakuwaje wakiachia hiyo kazi ya pamoja King Promise na Harmonize, Morning Call. Oh my God, Morning Call naiona kama ni hit, kama ambavyo Harmonize mwenyewe anasema kwamba anaiona tayari ni hit. Hata mimi naona hivyo kwa sababu nafahamu uwezo wa King Promise, nafahamu uwezo wa Harmonize. So tuombe heri na kama tunavyosemaga kanisani, heri na fanaka, ikawe heri kweli kweli, ili hiyo kazi tuipate bana. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera my boy Mansoor, na tulikuwa na Webline Computer, and we are done just like that, darling.